The church, what is the dispute? Nikisikia watu wakisema, "Oh, kanisa, mbona wanasumbua kanisa?" Kanisa kazi yetu ni na nyinyi ni kutuombea. That is the biggest work of the church. And I want to ask you, Bishop, hata watu wakisema iko shida, iko shida gani kama hawa Wakenya walipiga kura na ikaisha? Na wache mzee awache kusumbua marais wa nje. Ameenda kusumbua mama mzuri hapo anaitwa Suluhu Hassan. Huyu mama wa Tanzania, siku ingine nasikia anataka Ramaphosa. Sisi kama kutakuwa na mediator, sisi tunataka mzee Museveni. Museveni akuje afanye hiyo mazungumzo, kwa sababu tunajua hiyo ndio mzee yetu. Kama kuna mtu atakuja mazungumzo, patia Museveni hiyo kazi, ndio mzee anyoroshe. Ya mwisho,
Na kila wakati tunaheshimu kanisa na maadili ya kanisa. Hata saizi tukiombea nchi yetu ikuwe na amani, bado nataka tu kuhimiza bishop wetu na clergy ambao wako hapa watuombee ili Kenya yetu ikuwe na amani, ili tukuwe na positive progress katika nchi yetu ya Kenya. Nataka tu niombe hata kule Bondo, sehemu zingine tunafaa kuwa na diocese mingi mingi huko, ili kasheshe ya kupiga vita maneno ya mawe hapa na pale, watu wahubiriwe wote waende mbinguni, ama namna gani?
Nimejaribu kuangalia juzi juzi, huyu mzee wa maandamano ametafuta sana upatanisho na rais, na mimi naona hii maneno ni mazoea kwamba kila baada ya uchaguzi anaanza vurugu, anaanza mambo ya maandamano na kutumia watu vibaya, alafu mwisho anatafuta watu wapatanishwe ili aweze kunufaika kutokana na matatizo ambayo anasababisha katika Kenya hii.